Mwili ulio nao ndo tunaanzia hapo, ndo mtaji wako, ndo kitu cha kwanza unachokimiliki wewe. Hivi vitu vingine vinafuata. Na wiki ile ni kama ya tatu hivi nyuma, tulikuwa na somo linalosema mafanikio ya kweli ni nini? Kaona mafanikio ya kweli ni nini? Kanisa la Mungu, mafanikio kusamehewa dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 28:13 tuliona pale. Na tunasema mtaji wa kwanza, umiliki wa kwanza. Mtu ili atoe ni lazima awe na kitu anachomiliki, si ndio? Sasa mtu anayesema namiliki nini? Cha kwanza uzima ulio nao. Amen. Sasa hicho hicho Mungu anaanza nacho. Kitu chochote unachokifanya ni moyo unaoridhika. Na usiporidhika unagharamia tena pesa ili upate kuridhika zaidi. Kwa sababu ya moyo unafanya nini? Unaulizisha. Haleluya. Na wengine ukiuliza majumba marefu haya, hivi mnaishi na huko juu kuna ghorofa, kwa mfano majumba mengi marefu, mwanadamu yote hiyo anaulizisha nini? Moyo. Haleluya. Hata hao unasikia birthday analipa gari ya milioni 150 ngapi, anamjengea nyumba, anaridhisha moyo. Na ukimwambia huyo huyo mtu kadri unavyotoa huko, mtu amemnunulia mwanamke gari ya milioni 200, umwambie kwa sisi tunataka kujenga kanisa, wala hata hizo milioni 200 hazifiki, tunaomba milioni 50 tu, hawezi kutoa kwa sababu moyo wake haujaambatana na kanisa, umeambatana na mchumba atakayekufa kesho, atakayeumwa kesho. Hata kama wengine amempendea wowowo, unakuta wowowo akiumwa linakatika linaisha. Amempendea sura, unashangaa sura kama inalia inaporomoka, maana siku zake zimeisha. Lakini Mungu anayeishi milele, Mungu aliyemuumba, Mungu aliyempa pumzi, Mungu aliyempa uhai, haoni kama anajifurahisha kumtolea kwa Bwana. Haleluya. Haoni, ila anaona vitu vinavyopotea, vinavyoharibika, ndio anajifurahisha navyo. Pende Mungu kwa moyo wako wote. Moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua? Moyo unakuonyesha vitu is okay. Unafurahia, unafurahia, kesho uko shimoni. Asubuhi nilikuwa nawaambia sisi wote ni marehemu watarajiwa. Ndio, kadri umri wako unavyoenda unakaribia kufa. Jiandaage tutoba toba tusipungue. Wakati mwingine haya mambo, utapokea baraka, unafikiri utaishi milele hapo. Tunasema utapokea baraka, lakini tukukumbushe utakufa. You will die soon. Amen. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuwekeze zaidi kwa Mungu. Mioyo yetu tuwekeze zaidi kwa Mungu. Huwezi ukatoa mahali usipopenda, na huwezi ukaacha kutoa mahali unapopapenda. Mahali unapopapenda, you will invest, utawekeza hapo. Wekezeni kwa Bwana. Pendeni Mungu, haleluya, kwa mioyo yetu yote. Haleluya. Haleluya. Na kwa roho yetu yote, kwa roho yako yote mpende Mungu. Roho ni mahusiano ya kiroho. Inaweza ikawa kwa Mungu, inaweza ikawa kwa shetani, inaweza ikawa kwa mizimu, inaweza ikawa mahali popote. Roho inahusiana na mambo yale ambayo yanahusu roho. Ndio maana wewe ukiimba, ukisali, roho yako inarizika. Ukimwomba Mungu, roho yako inarizika. Ndio maana anasema nendeni kwa roho. Paulo anaongea kwa Galatia 5:16. Anasema nendeni kwa roho kwa sababu hamtaweza kutimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili unatamani siku zote kushindana na roho.
Mkienenda kwa roho mtaweza kufanana na Mungu, maana Mungu ni roho. Katika Yohana 4:24 anasema Mungu ni wamwabuduo, inawapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kwa hiyo mpende Mungu wako kwa roho yako yote. Usiweke upendo wako kwa Mungu ukajitoa kwa Mungu kidogo, lakini pia ukikwambia kutengeneza makaburi kwa sababu ya kutaka baraka ukataka kufanya tena kidogo. Usigawe Mungu, usimgawe, usimshirikishe na miungu ya mababu na mizimu. Kuna watu wanahisi kwamba wanatembelea laana kwa sababu hawajafanya ibada za kiroho za familia zao. Hapana, wewe nenda kwa Mungu, mpende Mungu kwa moyo wako, kwa roho yako yote. Sisi mnanielewa kanisa la Mungu? Haleluya. Maana kuna wengine ni Wakristo na siku hizi wamekuwa wabunifu sana. Utasikia mchungaji, tulikuwa tuna nani makaburi, tunaomba ukafanye tu ibada ile kumshukuru tu Mungu pale kwenye makaburi, tulikuwa tunayamimina walipolala baba zetu, ili ukafanye tu sala. Shindwa katika jina la Yesu. Nani anafanya biashara za wafu? Natuchezea. Chezea watumishi wa Mungu wewe. Na wewe unanisikiliza katika TV, shindwa katika jina la Yesu. Fanyeni usafi wa makaburi kama usafi tu, sio mahusiano ya roho. Roho zetu sisi tunampenda Mungu na Mungu ndiye aliyetuokoa. Tuna connection na Mungu, sio na mababu, sio na wafu. Hata kama wanakutokea usiku wanakuambia hujatengeneza kaburi, mwambie toka katika jina la Yesu. Wewe ni shetani kamili, unataka nianze kukuabudu wewe? Shindwa katika jina la Yesu. Mimi nimejitoa kwa Mungu. Fanya usafi tu, mambo ya kaburi ni usafi wa mazingira, sio ibada, sio ibada, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Pende Mungu wako kwa roho yako, na roho ni mahusiano ya Mungu na mtu. Kama hana Mungu basi ana mizimu, ana mashetani. Na hao pia wanafanya ibada, wanatolea sadaka huko kwa mizimu na mashetani, kwa miungu hiyo wanafanya huko, toa mbuzi, ulezi, sijui nani, pombe ndo sadaka za wapagani huko na mizimu. Sasa lakini sisi roho zetu tunaziattach kwa